Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema kuwa Urusi tayari imeanza kupeleka silaha za nyuklia za kimkakati nchini Belarus baada ya viongozi wa nchi hizo mbili kutia saini makubaliano juu ya silaha hizo hapo jana. Wakati huo mashambulizi ya maroketi ya Urusi yameilenga hospitali katika mji wa Dnipro katikati mwa Ukraine yakaua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine 15. Daniel Gakuba anaarifu zaidi katika ripoti ifuatayo.
Kupelekwa kwa silaha hizo za nyuklia nchini Belarus kumethibitishwa na kiongozi wa kiimla wa nchi hiyo Alexander Lukashenko, ambaye pia amesema uamuzi juu ya idadi ya silaha hizo na mahali zitakapowekwa umekwisha afikiwa bila kutoa maelezo ya ziada. Alipoulizwa na mwandishi wa habari iwapo makubaliano yaliyosainiwa jana baina yake na Vladimir Putin yalikuwa juu ya kile ambacho tayari kipo, Lukashenko amejibu ndio.
Да, принято решение в развитии того, что сказано было устно.
Ndiyo, uamuzi ulichukuliwa kujengea juu ya kilichosemwa kwa mdomo.
Нам надо было подготовить там места хранения и прочее, прочее.
Tulitakiwa kutayarisha mahali pa kuzihifadhi silaha hizo na zana nyingine nchini Belarus.
Мы все это сделали, поэтому началось перемещение хранения и прочее, прочее.
Hayo yote yalifanyika. Ndiyo sababu zoezi la kuhamishwa vichwa vya makombora ya nyuklia limeanza.
Мы все это сделали, поэтому началось перемещение ядерных боеприпасов. Возможно, я приеду, посмотрю.
Ingawa Lukashenko hakubainisha zitakapowekwa silaha hizo, taarifa za awali zinasema zitapelekwa karibu na mpaka wa Poland. Katika taarifa nyingine juu ya mzozo huu wa Ukraine, mwanasiasa wa Urusi anayemuunga mkono kwa dhati Rais Vladimir Putin, Dmitry Medvedev, amependekeza njia tatu za kusuluhisha mgogoro uliopo kati ya Urusi na Ukraine, akisema kwa maoni yake njia bora ni kuivunja Ukraine aliyoita taifa linalokufa katika sehemu mbili, ya mashariki ikimezwa na Urusi na ile ya magharibi ikienda upande wa Umoja wa Ulaya. Kupitia wazo alilolinadi katika ukurasa wake wa mtandao wa Telegram, Medvedev amesema kila mzozo humalizika kupitia majadiliano na huo ni ukweli usiopingika, akiongeza lakini kuwa wakati wowote utawala wa sasa wa Ukraine utakaposalia madarakani hilo halitowezekana. Kauli yake hiyo iliyonukuliwa na shirika la habari la Urusi TASS leo Ijumaa inajiri wakati Urusi ikikishambulia kwa maroketi kituo cha afya katika mji wa Dnipro ulio katikati mwa Ukraine. Mtu mmoja ameuawa na wasiopungua 15 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo, ikiwa ni kwa mujibu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemuonya Rais Vladimir Putin wa Urusi dhidi ya kuweka mzozo huu wa Ukraine katika mkwamo wa milele katika maeneo yaliyonyakuliwa na Urusi. Kupitia maoni yake yaliyochapishwa katika gazeti la Köln Stadt Anzeiger la hapa Ujerumani, Kansela Scholz amemtaka Putin kuelewa kuwa suluhisho la kudumu ni lile linalotilia maanani maslahi ya kila upande na kwamba sharti la kwanza kwa suluhisho hilo ni Urusi kuondoa wanajeshi wake kutoka ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, kiongozi huyo wa serikali ya Ujerumani amejizuia kutoa tamko juu ya hali ya rasi ya Crimea, akisema si jukumu la Ujerumani kuiamulia Ukraine juu ya namna inavyotaka kusuluhisha mzozo wa mipaka yake.